Nasor, Eliud Ambokile, Kenneth Kunambi, cross ni jukumu lake, kwa cross nzuri! Sixtus Robert Sabilo. Nilikwambia huyu ni mchezaji wa mwisho kuifunga Mbeya City kwenye msimu uliopita kwenye ligi kuu ya NBC. Ni kama vile anawapa pole kwamba niliwafunga msimu uliopita nikiwa na Mungo. Amefanya mkimbio wa maana, ikamkuta cross nzuri iliyowekwa kwa umaridadi na Kenneth Kunambi. Alichokifanya Bunda Boy ni kutwika. Eliud Sergi Pascal anapita nao Sixtus Robert Sabilo sasa. Sabilo! Huyu ni mtu ambaye anaujua huu uwanja vizuri na ni mtu ambaye anauendeleza moto aliyouanza katika mchezo uliopita dhidi ya Dodoma Jiji. Alichofanya Dodoma anawafanya Singida Big Stars. Sixtus Robert Sabilo, the man on fire. Singida United wakati akitumikia Stand United. Huyu ni Sabilo, ana kasi, ana vision, ana target. Miguu yake imejaliwa ufanisi na ni ufanisi ambao anautumia kuinufaisha Mbeya City. Mapema kipindi cha pili alifanya kazi nzuri.
Wanaondoka wao sasa. Awadhi Juma tanguliza mbele ndani kule, nzuri sana ile kwa Sabilo, ndani ya box Sabilo! Sixtus Sabilo, goli lake la nne ili, anachukua tu movie zile, goli la nne kwenye msimu huu.
Utulivu mkubwa sana kuanzia kwa kiungo kati Awadh Juma, aliomba akaitaka tena mwenyewe Sixtus Sabilo, akaingia nayo akamtazama mlinda mlango Fikirini Bakari amekaa wapi, akauchop juu kidogo tu na kuweka wavuni.
Inabidi waanze kuwa makini.
Sasa kuongeza utulivu na umakini wa hali ya juu. Mbeya City pressure imekuwa kubwa sana.
Dhahiri wanatafuta goli. George Sangija ameruhusiwa kupiga. Sangija anatumbukiza ndani kule, gonga kichwa kile. Goli la pili. Goli la pili. Na sasa ni dhahiri Lusajo anapata mpinzani hapa. Goli la tano. Goli la tano kwa Sixtus Sabilo. Alijaribu mara ya kwanza, target ya kwenda vizuri kipindi cha kwanza. Mambo yamebadilika. Cha kwanza kiwezi kuwa sawa sawa na cha pili. Cha pili ni cha tofauti kabisa. Mpira unakwenda kwenye nyavu.
Anapachika goli lake la tano Sixtus Sabilo. George Sangija, what a free kick.
Aida mzee wa Mwenge, lakini katulizwa na George Sangija. Anajitengenezea mwenye Sabilo. Sabilo! Sixtus Sabilo, goli lake la sita, na kwa sababu ya asisti zake nne sasa anakuwa anahusika kwenye magoli 10, akiwa kinara alihusika kwenye magoli mengi zaidi kwenye NBC Premier League. Na kwa inavyoonekana ni kama vile Sabilo sasa hashikiki. Sangija aliweka ile kwa Sabilo, Sabilo akajitengenezea mwenyewe. Kama anataka kwenda kulia hivi, akabadilisha uelekeo wa mpira akaupeleka upande wa kushoto wa golikipa Mudi Kala. Aliruka kwa kadri alivyoweza, lakini kama ni still picture ile inakuwa kama ya sungura na mkungu wa ndizi. Karuka tena karuka, lakini hakufikia. Amelikamata Sixtus Sabilo mwenye magoli yake 6 na assist 4, lakini sabu haijafanyika bado. Tariki yuko uwanjani bado. Wamekubaliana kwamba apige Sabilo. Anakwenda kupiga Sixtus Sabilo, 2-2. 2-2 kwenye uwanja wa Sokoine hapa jijini Mbeya. Kwa mara ya pili tena Mbeya City wanafanya comeback na mfungaji ni yule yule Sixtus Sabilo, likiwa ni goli lake la 7. Kakae mbele kule, anaona kama hii foleni nyinyi mmezubaa na mbele kule hakuna magari. Anaukwamisha mkoja penalty moja kwa moja nyavuni.
Lakini njia zimekuwa ngumu, mianya kwa upande wa zote mbili.
Haya, Nelson ameingiza nafasi kwa Tariki Seifu Kiakala, anaweka cross low. Sixtus Sabilo anamaliza kazi nzuri ambayo ilikuwa imetayarishwa na Tariki Seifu Kiakala, lakini leo anaifungia. Hii ni cross safi ilitolewa na Tariki Seifu Kiakala, licha ya jitihada kubwa za safu ya ulinzi ya Namungo, lakini umahiri wa Sabilo ukawa ni shida
kabisa. Anapachika bao lake la tano, Sixtus Sabilo. Makosa ya walinzi wawili, waangalie Frank Magingi.
Frank John Magingi ni kama amejifunga.
Salum Kihimbwa nyunyiza pasi akimtafuta Tarik Saif. Sabilo amejisafisha baada ya uchafu mwingi ambao amekuwa nao kwa muda mrefu. Sixtus Robert Sabilo. Salum Kihimbwa akafanya hivyo na akaukuta kwa mguu wake wa kulia, mguu wenye madhara, mguu wenye hatari, akauzamisha kambani kuonesha kwamba yeye ni mfungaji.
Ameitafuta nafasi, ameipata.
Anaachiwa
Anakwenda kucheza mkwaju wa penalty ni Sabilo. 6-2 Sabilo.
akiwa na mabao 7. Mabao 7 mpaka sasa hivi.
Sabilo. Leo mpira sio yule Sabilo ambaye anajulikana kwa jinsi ambavyo amecheza dakika 40 za mchezo huu. Amepewa jukumu la kucheza mkwaju wa penalty. Sabilo dhidi ya mlinda mlango Abdallah Rash. 6-2 Sabilo. Haya. Sabilo. Sabilo anaweka kambani. Anafunga mkwaju wa penalty. Alicheza mlinda mlango. Alicheza mlinda mlango Abdallah Rashid, lakini wapi, ilikuwa na kasi hivi, akiwa anaongeza akaunti yake ya